Yao sio nzuri inavyopaswa, na ndio maana inaonekana inafanya tu vizuri kwenye vipindi vifupi. Hata Benchika naye ukisema mtafutie tu kipindi kifupi ambacho amefanya vizuri ndani ya Simba utavipata, kwani si ni yeye ambaye alienda kusare kule na Wydad, ni yeye ambaye ameshinda hapa na Wydad goli 2-0. Kipindi kile timu ingekuwa anayo Mgunda, kila mtu angekuwa anakumbushia kipindi kile. Unaona Mgunda tulimkabidhi timu kipindi kile tukapata sare Morocco, ameshinda hapa na Wydad. Kwa ajili anakuwa kwenye part fupi fupi, makiateka hawa wanaichukua timu kwa muda mfupi, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwao kupitia moment fulani nzuri ambazo zinakumbukika kwa muda mrefu. Lakini mwachie kocha timu msimu mzima apite nayo kwenye vipindi tofauti tofauti, alafu hapo ndio utakuja kumjudge vizuri.
Kwa maana unadhani tatizo la Simba kubwa ni wapi?
Ni Simba yote. Ni Simba yote kwa ajili kuanzia, unajua kwenye uongozi, timu ikishake kwenye uongozi ni ngumu sana. Yaani ni ngumu sana kufanikiwa. Kwa ajili wale ndo kila kitu. Yaani uongozi wa timu ndo kila kitu. Wale ndo wanafanya usajili, wachezaji ndo wanakuwa wanaona, wanakuwa juu yao kuna viongozi wa namna gani. Kwa hiyo wachezaji wakiona tu uongozi una shake kidogo tu, wana sense hiyo. Hata hali yao ya kujituma inakuwa viongozi wetu wenyewe si hawajali, hawajitambui. Kwa hiyo wacha sisi na sisi tufanye ambacho tunakiona ni sahihi. Hawa viongozi hawa, timu ikifungwa tu mechi mbili tatu, hawa watamfukuza kocha alafu watatuacha sisi, si ndo zao. Kwa hiyo wachezaji automatically wana sense hiyo. Lakini wachezaji wa kisense pia kama wana uongozi imara, wanajua kwamba hao uongozi kitokea cha kutokea hapa, wataangalia itilafu ipo wapi, sio tu kumfukuza kocha. Wachezaji wanatakiwa kuwa pia na viongozi imara, kwa hiyo wanakuwa wanajua muda wote wanatakiwa kutake responsibility zao. Mchezaji asipotake responsibility, yeye ndo ambaye atatolewa kwenye timu, sio kocha. Yanga hapa alitoa kutoa ubingwa, wakamtoa Juma Shabani, wakamtoa Bangala. Hawakusubiri kwamba eti mambo yawe mabaya alafu waje wamfukuze kocha. Waliangalia tatizo lipo wapi, wakalifix kuanzia chini kabisa. Kwa hiyo uongozi wa Simba umekuwa tatizo kubwa sana. Takriban misimu mitatu wanashindwa kusajili vizuri, licha kwamba wanatumia pesa nyingi sana kwenye usajili, lakini ni sajili ambazo zinaonekana haziendi kuisaidia Simba, na bahati mbaya zaidi wachezaji wenyewe wana sense sasa. Wanaona wana viongozi wa namna gani, wao wakizembea kidogo, akifungwa mechi mbili tatu, basi kocha ndo anafukuzwa, alafu wachezaji wanaendelea kubaki pale.
Mo Dewji anaingia katika hilo wimbi,
Mo haingii. Unajua Mohamed yeye ni kama ni mtoa fedha. Mo hana huo utaalamu sijui wa kuwa anafanya sajili, sijui yeye ndo ajue club inaenda kwenye mustakabali gani. Yupo Try Again, sio? Try Again yeye ni nani pale?
mwenyekiti wa bodi.
Mwenyekiti wa bodi. Inaonekana yeye ndo vitu vingi vinavyotokea ndani ya club, yeye ndo ambaye anachukua hayo maamuzi. Sasa yeye ndo ambaye alikuwa, yeye ndo anatakiwa achukue lawama wa kwanza. Kwa ajili yeye maamuzi mengi naamini yanatoka kwake yeye, sio kwa Mohamed Dewji. Mohamed Dewji hana tatizo lolote. Kwa ajili kwenye kipindi kama kile cha miaka 4 ambayo Simba wanatawala huu mpira Tanzania, ni huyu Mohamed ndo ambaye alikuwa top wa Simba. Yeye sasa anategemea wale waliokuwepo chini yao nao wafanye vizuri ili club iende kwenye mustakabali mzuri, lakini wale wa chini wakiwa wanamfelisha ni rahisi sana kumnyoshea yeye kidole, na ndio maana timu nyingi ambazo zimekuwa hazifanikiwi, mashabiki wengi wamekuwa rahisi sana kuwanyoshea vidole wale matajiri wa juu kama hawa wa chini yao hawafanyi vizuri. Kwa hiyo mimi siamini kama Mohamed ana tatizo lolote. Mohamed angekuwa hatoi pesa kweli, tungesema kweli Mohamed naye anafanya kazi ya viongozi wake wa chini yake wawe na kazi ngumu sana, kwa ajili timu haina budget ya kutosha, lakini timu inaonekana inatoa pesa za kutosha. Wametoa kumalizana na kocha ambaye alikuwa anamlipa pesa nyingi, Ayub, ni usajili ambao umegharimu pesa nyingi, kina Ngoma hawa, kina Chema Lon. Kwa hiyo ni issue ya hawa viongozi wa chini ya Mohamed, kina Try Again, hata CEO wa Simba sidhani kama ana tatizo sana. Ni hawa ukiachana na CEO, ukiachana na Mohamed, kuna hawa wanahusika na sajili, kuna hawa wanahusika na nani kwenye klabu aingie, nani atoke, kuna hawa ambao wana take decisions za kufukuza makocha na kuajiri. Hawa ndo ambao wana matatizo.
Lakini Mo mbona azungumzi ama hawataji wanaomfilisha ndani ya Simba? Unadhani yeye hapo aingie kwenye hiyo tatizo? Sababu wana Simba wanataka kusikia bwana Mo aseme bwana ananifungisha ni Nasri au fulani fulani, ili wana Simba wajue wanatoa kauli gani.
Unajua yeye hawezi kutaja. Yeye Mohamed yupo pale kama nani? Kama
Mwekezaji.
mwekezaji, si ndio? Yeye ndo kwa kiasi kikubwa yeye ndo mwenye mali. Yeye ndo anayetoa pesa. Sasa inavyokuwa kwenye muundo wa timu, yule anakuwa ni mwenye mali. Kuna mtu ambaye anamwamini yeye, anamkabidhi kwamba sasa hii mali yangu wewe ndo iendeshe. Kwa inavyoonekana mtu huyo ni try again. Alafu kuna CEO. CEO huwa ni kama yeye ni balance ya kwenye timu, kuhakikisha masuala ya kibiashara na masuala ya kifootball yanaenda vizuri kwenye timu. Sasa kwa inavyoonekana kwa picha ya kawaida, CEO wa Simba anaonekana kabisa zaidi kwenye masuala ya kibiashara, timu ilete iingize fedha zaidi, igenerate pesa. Pesa inapatikana, Simba haina tatizo la kutengeneza pesa. Sehemu ambayo yenye tatizo ni sehemu ambayo top kashatoa hela, CEO masuala ya kibiashara kwenye klabu yanaonekana yanaenda vizuri na ndio maana timu inatengeneza pesa. Kuna huu upande huu ambao huyu ambaye anasajili wachezaji, ambaye ana take decisions za kimpira kwenye hii club, kwamba yeye ndo ambaye anaajiri kocha, yeye ndo ambaye anafukuza kocha, yeye ndo ambaye anaamua mchezaji gani hafai tena, mchezaji gani anafaa asajiliwe. Huyu ndo mwenye makosa kwa ajili club ina pesa ya kutosha. Ni yeye tu mwenyewe atumie hizo pesa vizuri, amsajili nani, ni yeye atumie mamlaka yake vizuri, hiyo power kwa nao ya kumtoa mchezaji gani, ni yeye ambaye anatakiwa kusuggest kwamba kocha gani anatufaa, kocha gani hatufai. Huyo ndo ambaye amekuwa anafeli, timing yake imekuwa sio nzuri, anatumia pesa nyingi, anasajili wachezaji ambao hawaifanyi Simba kukwamuka pale ambapo wamekwama. Anatumia pesa nyingi kuvunja mikataba ya makocha ambao labda walihitaji time zaidi ya kuwepo kwenye club. Anatumia pesa nyingi ya kusajili makocha ambao mbeleni anajua kabisa kuna sehemu atashindwana. Hivi mfano Benchika, kama tatizo ni kwamba Benchika alihitaji wachezaji wakubwa ambao Simba haina bajeti hiyo, hakujua toka mapema kama yule jamaa ni kocha mkubwa ambaye atademand vitu vikubwa. Kwa nini sasa akaenda akamchukua huyo? Kwa vile ni vitu ambavyo huyo mtu ndo anatakiwa kuwa smart kuvingamua hivyo mapema. Sasa inaonekana huyo jamaa ndo anafeli. Kwa hiyo mtu ambaye mwenye tatizo ndani ya Simba ni yule ambaye ana take decision za kimpira ndani ya Simba, ndio ambaye anafeli. Sasa Mohamed hawezi kusema kwa ajili bado huyo ni mfanyakazi wa Simba, lakini wao wenyewe hivi sasa watakuwa washajua kwamba huyo jamaa anafeli. Kwa hiyo ni wao wenyewe sasa, kama huyo jamaa mwenyewe akiamua tu kuona kazi ishakuwa ngumu kwake ajiwajibishe mwenyewe, ama akisubiri hadi awajibishwe. Lakini kusema kweli, huyo jamaa hii kazi ya kuiongoza, ku take decisions za kifootball ndani ya Simba kwake imekuwa ngumu.
Shukrani.
Shukrani.